Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu wafuatiliaji wa Jureej Mo Ruhaniyyaat, ni kwanza kabisa usiache kufuatilia chaneli yetu hii ambayo inakuletea mambo mbali mbali. Ni chaneli ambayo inafundisha lakini pia inaelimisha na mambo matukio mengi ambayo yanayoendelea ndani ya chaneli hii, yakiwa ni matukio yanayohusu jamii, yanayohusu masala ya kiafya, yanayohusu masala ya kiroho, na mambo mbalimbali mazuri tu, sio mambo mabaya. Leo tutaishi na leo tutaelezea kuhusiana na masala ya sisemi ya kiafya, tunasema masala ambayo ni ya kimwili, masala ya kiulimwengu kwa ujumla, lakini yakiwa inahusiana na roho, kiroho. Tutaishi na darasa inayosema dawa. Tutaelezea dawa kwa sababu dawa ni katika fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dawa ziko za aina nyingi. Kuna dawa ambazo za kutibu maradhi na kuna dawa ambazo ni za kutengeneza kitu ili kutokee kitu fulani katika masala ya tiba. Sasa leo sizungumzii kuhusiana na masala ya dawa ambazo zinazohusu masala ya tiba. Unaona? Leo nitaelezea kuhusiana na dawa hatari za mahaba au mapenzi. Neno hili mapenzi usilichukulie kivingine, lichukulie vizuri tu. Kwa sababu mapenzi ni kitu ambacho kimeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mapenzi ni kitu ambacho kimeumbwa na Allah, lakini mapenzi ninayokusudia sasa ni mapenzi ambayo ni mapenzi ya watu ambao ni waheri. Napokusudia watu waheri ni jambo ambalo liko wazi. Nakusudia mke na mume. Huwa mara nyingi natoa sana marufuku na lakini pia natoa tahadhari juu ya yule ambaye atakayechukua hizi darasa na akazifanya katika mambo ambayo yasiyomfaa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu katuumbia neema na fadhila mbalimbali. Katuumbia dawa, miti. Naona Allah katuumbia, katuwekea pia taratibu wa kuomba dua. Unaweza usitumie mti wowote, unaweza usitumie dawa yoyote, ukatumia dawa ya dua au ukatumia dua. Yaani dua tunakusudia sasa tunaingia ndani ya Qur'ani tukufu. Zipo sura ambazo ni za mapenzi, zipo aya ambazo za mapenzi. Ndani ya Qur'ani zipo aya nyingi sana ambazo zimeelezea masala hayo. Na Qur'ani inatakiwa watu waifahamu kwa upana, sio kwa ufinyo. Unapokuwa unaisoma Qur'ani, unaisoma aya inaelezea masala ya kuchinja. Unaona? Au masala ya kuweza kuadabisha. Zipo sura ambazo tumeelezewa na Mwenyezi Mungu moja kwa moja kwamba zilishuka sura hizi kwa matukio ambayo kuna washenzi ambao waliwahi kufanya tukio ambayo matukio hayo sio matukio mazuri ya unyanyasaji, ya uonevu. Zikashuka sura kwa ajili ya kuweza kuelezea kwamba namna ambavyo ilivyokuwa kwa watu hao. Kwa mfano, tabbat yada abi lahabi wa tabba, iliangamia mikono miwili ya Abu Lahabi na yeye mwenyewe pia akaangamia. Sasa wengi katika wanawavyuoni, Qur'ani huwa ina maana ni pana sana. Wewe unaweza ukaamini kwamba imekuja tu kwa sira hii, lakini maelezo haya kwamba kueleweshwa au kuelezwa kwamba ilikuwa watu Abi Lahabi aliangamizwa au aliangamia mzima mzima na mikono yake iliangamia kama alivyosema Mwenyezi Mungu, lakini ikawa inatumika na zinatumika sura kama hizi kwa ajili pia kumuomba Mwenyezi Mungu. Kuna watu wengine au kuna vitu vingine ambavyo vinakuja kwa sigha au vinakuja kwa namna ambavyo alivyokuja Abu Lahabi. Abu Lahabi alikuja katika mazingira ambayo ni ya kumtukana Allah, unaona kwa kumdhalilisha Mtume Muhammad sallama, akasema tabba laka ya Muhammad, umeangamia ya Muhammad. Na Mwenyezi Mungu akaishusha kwa siga ile ile, tabbat yada abi lahabi wa tabba. Baada ya kuangamia Muhammad, ameangamia Abu Lahabi mwenyewe na mikono yake imeangamia, na yeye mwenyewe kaangamia, imeangamia mikono yake na yeye mwenyewe ameangamia mzima mzima. Kwa hivyo katika mazingira ya namna hiyo, sasa leo nitaelezea kidogo tu kuhusiana na Dawa, zipo dawa ambazo ni mbadali wa dua. Unaona eh? Lakini unapotumia basi jitahidi sana uwe unamuelekea Mwenyezi Mungu, kwa maana ya kwamba amini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwake hakuna kinachoshindikana. Kuna dawa ambazo sisi tulielekezwa na viongozi wetu, tulielekezwa na wazee wetu. Moja katika masiku, katika pita pita zangu mimi kama mimi, nilikutana na mzee au wazee. Wazee hawa waliniita katika jambo fulani, katika masala ya kusaidiana masala fulani. Lakini wazee hawa walinipa kitu na wakanielezea, wakanipa elimu ya jambo fulani katika masala haya ya tiba na mapenzi pia. Unaona, kuna dawa ukizitumia hizi dawa, maana yake kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ukatawakali. Kuna wale ambao wana changamoto katika mapenzi ya ndoa zao, basi ukazichukua hizi dawa kisha ukawa ni mwenye kuzitumia kwa kuoga. Unaona, kwa mfano unamkuta mtu mke wake anakuwa ni mwenye kidogo hayuko sawa, mke wake hayuko sawa. Hatusemi kuloga, eh? Ni unatumia dawa, ni kama dawa hizi za kiroho. Mke wake hayuko sawa, labda mke wake anakuwa labda tayari kashapata mtu ambaye anaona kwamba huyu mtu hayuko sahihi, hayuko yuko sawa kuliko mume wake, au mke kapata mtu mwingine huko. Kwa hiyo sasa ikawa inaleta mushkeli kiasi ambacho ni kwamba na huyu mume sasa anakuwa ni mwenye kwenda kinyume na vile ambavyo mke wake inavyotakiwa amfanyie. Basi hizi dawa unazitumia ndugu yangu. Kuna dawa inayoitwa mlipu. Ni dawa hizi, ni mti huu unaitwa mlipu. Na kuna dawa ambayo inaitwa muosha fedha. Ni dawa hii ambayo ipo na ni maarufu sana, ni mti huo. Unaweza ukaenda ukazitafuta mwenyewe polini na ukaweza kuzitengeneza. Na kuna dawa ambayo inaitwa mkunazi. Huu mkunazi unatibu maradhi mengi sana. Na unatibu maradhi mengi. Wengine wanaita asidir. Sidir. Unachukua majani ya huu mti asidiri, lakini unachukua na mizizi yake. Ukishaichukua, wakati unaichukua utaratibu tu mkubwa ni kusoma alam nashrah laka sadraka wakati unaenda kuchukua, kisha baada ya hapo unakuwa ni mwenye kuzichanganya kwa pamoja. Ukishazichanganya dawa hizi, basi zitumie kwa ajili ya kuzichoma. Basi unapozichoma utaratibu upo ule ambao upo katika hali ya kidaktari. Basi unamuomba Mwenyezi Mungu tu kutawakali kwake, ya Rabbi. Hii ni kama unavyosema unachoma udi. Na ukatia nia katika manuizi, au ukachoma tu ni harufu inakuwa, lakini ndani yake tumeambiwa kwamba unapokuwa unachoma udi mzuri, basi ni kwamba viumbe wema na wazuri wanakuwa karibu ya hapo, na wabaya wote wanakuwa wanakimbia. Hata jini, kama nyumba yako inakabiliwa sana majini, ukawa unachoma udi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unapokuwa unachoma ile kitu kidogo sana ambacho cha kuongezea pale ni yale manuizi tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia innamal a'malu binniyati. Manuizi ndio kutamka sasa kwamba na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie jambo fulani kutokana na amali hii, jambo zuri tu ambalo la kuwekana sawa, kwa sababu kuna wengine kutokana na mazingira yaliyopo hasikii dawa, hasikii mawaidha ya shekhe, yani kashazoea mashehe mawaidha kashayazoea mpaka sasa ni kwamba yeye haoni kwamba ni kitu chochote cha kuweza kumsaidia yeye, yani ingia kulia sikio na kutoka la kushoto sikio. Kwa hiyo ni kwamba hasikii lolote. Basi unamuomba Mwenyezi Mungu kutawakali. Kuacha sio suluhisho kwamba nimeacha au nimesusa na muache aende tu huko. Hapana. Muombe Mwenyezi Mungu kwa kufanya hizo asbabi ili aweze kukaa sawa. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.